Yes, mimi naitwa Kasmalo. Leo nimekusogezea exclusive interview na Casto Dickson. Kuna vitu vingi vya kumuuliza, by the way, pia nitamchallenge masuala ya mpira, nitamchallenge kuhusu haya masuala ya wanamuziki, msanii gani bora, lakini pia nitamuuliza kuhusu maisha yake, vipi, imekuwaje, scandals imekuwaje. Casto Dickson, nikianza kuhesabu icon na vijana ambao mwatengeneza mwa inspire katika TV ni generation karibia mbili, right? Au zinazidi hapo?
Zinaweza zikazidi.
Okay.
Yeah.
So this time uko Uhuru FM.
Yeah, sasa hivi niko Uhuru FM.
Do you think una deserve kuwa Uhuru FM?
Yeah, nina deserve kwa sababu unajua mimi nilichokisomea ni kitu ambacho hakina matawi. Mimi nimesomea journalism, kwa hiyo hata ukinisikia niko kwenye gazeti naandika usishtuke, ukinisikia niko kwenye radio fulani natangaza usishtuke. Mimi niko comfortable kwa sababu tumekaa, tumekubaliana, basi nimeridhia kwamba ngoja nifanye. Yeah.
Sawa. Kuna mdau mmoja alicomment kama Mwijaku anapata nafasi Clouds, anatangaza katika kipindi kikubwa cha Leo Tena, how comes Casto Dickson aliondoka Clouds? Unafikiri kwa yale mazuri ambayo uliyafanya kuifanya Sisi Kitaa kuwa number 1 evening show ya TV sio rahisi. Unajua watu walikuwa na kazi zao jioni, wamechoka, lakini walikuwa na wai. Unahisi hujatendewa haki kwa namna yote ile kutolewa pale kwa sababu ya COVID? Kuna wafanyakazi wako pale, mapresenter ambao walikuwa hawana vipindi lakini hawajatoka. Why Casto Dickson?
Mimi nadhani hilo niliweke sawa tu. Niliweke sawa kwa mara ya mwisho. Unajua kuna vitu yani kuna vitu vinaweza vikawa vimeandaliwa kwenye maisha yako, lakini vile vitu ni lazima kuna kitu kitokee, afu ndo hivyo vitu vifanye nini? Viweze kutokea. Ninachoamini mimi, unajua issue watu ambao wafahamu, mimi wakati inatoka taarifa ya kwamba kuna wafanyakazi watapunguzwa, mimi sikuwa Tanzania, nilikuwa niko Germany.
Nchi gani?
Kwa hiyo ikatoka ile taarifa na mimi nikaambiwa kwamba kuna watu watapunguzwa kidogo kwa sababu ya issue ya COVID. I was not, sikuwa nimewaza kwamba mimi nipo kwenye hilo kundi kutokana na namna ambavyo nimetumikia miaka yote ambayo nimefanya Sisi Kitaa. Kwa hiyo sikuwa nimewaza. So siwezi kulaumu kwa sababu mimi sijui walitumia vigezo gani. Umenielewa? Inawezekana kwa sababu kipindi kile nilikuwa mtu wa kusafiri, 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 kusafiri. Sasa inawezekana ikawa ni hiyo, ama inawezekana wao waliangalia vitu vyao ambavyo wameviangalia. Lakini so far hata mimi wakiniambia kwamba Casto tunahisi kama tulikukosea, unatakiwa urudi, mazungumzo yanafanyika. Umeelewa? Yanafanyika kwa sababu mimi ni kijana natafuta, unaangalia wapi ambapo unapata kile ambacho unataka, lakini katika makubaliano yapi mapya.
Ilikuwaje na Majizo kuendelea kufanya kazi? Kuna kipindi kinaitwa Gentleman, I think it's Classic Man, something like that, Man Stock, something like that.
Kilikuwa kinaitwa Menstock.
Na Majizo mliishia wapi?
Kitu ambacho watu hawafahamu, Menstock ni kipindi changu personal, sio mali ya TV yoyote, ni kipindi changu mwenyewe, na makubaliano ya mimi na TVE yalikuwa ni kugawana asilimia, sikuwa mwajiriwa.
Casto atulii sehemu moja. Casto mtu abata mitungi nini zinamfanya na kuwa na yani kama na overdose na starehe nini, which mabosi wengi hawakuona sana. Kaja kusikia Casto kwa kazingwana na Majizo, nafikiri kwa umesikia hii story ilikuwa kubwa. Majizo naye kamshindwa Casto. So make it clear,
Huko kwa issue ya Majizo huko hakuna ukweli kwenye hilo.
lakini ulisikia hivyo vitu pia.
Mimi sikusikia, labda watu wali nani, kwa sababu ni sikuwa close sana na social media by that time. Sijui kama walisema hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa siingie ofisini kwa sababu sio mwajiriwa.
Tulikuwa tunapeleka tu fresh, kipindi kinaenda basi.
Kipindi kinaenda basi, sasa sijui hapo katikati hicho kinachosemwa na hiki cha mimi na makubaliano nao sijui muunganiko wake ukoje.
Niambie kuhusu uwekezaji wa biashara. Diamond amekuwa mkubwa kwenye biashara, ulikuwa unampa platform wakati anaanza, si ndio? Sasa hivi amekuwa boss. Na imani bado utakuwa unashikaji naye Diamond. Ushawahi kuzungumza naye maybe ama ushawahi kucheki bwana Casto na kuhitaji, kwa sababu Wasafi TV tunavyozungumzia kwenye vipindi wako vizuri, lakini ungekuwepo Nafikiri umaridadi kwenye TV, kwenye vipindi, nafikiri ungeongeza some kitu. Kuna mazungumzo yote na Diamond hapo, maybe anakucheki, mna mawasiliano kwenye kufanya kazi, so pia radio yake inafanya vizuri, TV yake inafanya vizuri pia.
Labda niweke hii kitu clear. Ndio maana nilisemaga nikasema historia ya nyuma sana ilitumika kunipotezea vitu vingi.
Au
Yaani watu waliendelea kuishi na ile perception ya Casto ni mlevi, Casto ni mlevi. Umenielewa? Kwa hiyo ika meet the point, kila media ninayoenda wana ile perception ya kwamba huyu bana huyu tungi sana. Sio kama unaelewa? Huyu tungi. Wakati huo mimi ninaenda nilikuwa nishatoka kwenye hiyo maisha. Umenielewa vizuri? Yaani nilishatoka kwenye hiyo maisha kabisa kabisa.
uliacha mwaka gani mitungi?
Nazungumzia, unajua watu walianza kuongea sana hapa kwenye kipindi cha mwaka 2018, 2018, 2019. Pale ndo watu waliongelea sana issue ya Casto na mambo ya ulevi. Of which unajua ukimzungumzia mlevi, unamjua mlevi vizuri?
Anakuwa jitambue yani kwa jambo lolote zaidi ya kunywa pombe tu.
Sasa sio huyo. Yaani Casto hajawahi kumiti hiyo point. Sijawahi. Sema sasa kwa sababu unajua watu wengine si hatuwezagi kuongea. Yaani ukae unaanza kukanusha huku, umeenda huku umekanusha, umeenda huku umekanusha, mambo yanakuwa ni mengi. Ika meet the point nakutana na baadhi ya mabosi wa hizo station face to face. Sasa mbona wewe tunachoambiwa ni tofauti na tunavyokuona? Umeelewa? Yaani unakaa nao hivyo unakwambia, wewe Casto si nimeambia uko hivi wewe. Naambia haya ndio vitu mnavoletewa sasa mezani kwamba Casto yuko hivi, Casto yuko hivi. Lakini mimi ni mwingine, ni hapo nilishatoka kabisa kwenye, yani kutoka kabisa kwenye huo mfumo, kwa sababu mpaka ili made the point mimi nilibadilisha namba ya simu mwezi wa 12 mwaka 12, kama sio 12 ni mwezi wa 12 mwaka jana. Namba ambayo sikuwa nimewahi kuiwaza kuibadilisha. Umeelewa? Kwa sababu niliona watu bado wanachukulia record za vitu ambavyo yani vilikuwa vya nyuma huko ndo wanaviweka kwenye nini. Nikikwambia mimi kuna watu nimeanza mimi kutangaza Uhuru FM. Sijui kama Uhuru FM wanaweza kumkubali mtu mwenye hizo sifa ambazo zinazungumzwa. Umeelewa? Ile ni redio ya chama. Kwa ina maana kama Casto ambaye anazungumzwa hivyo kaweza kukubalika kufanya kazi Uhuru FM, she inabidi ujiulize mara mbili.
How, kwa nini mtu kawini? Kwa ina maana ni kama chuki ilisambazwa kwa watu.
Kuna watu walitaka tu vitu vyao viende. Umeelewa? Walitaka vitu vyao viende kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta unaenda TV fulani au unaenda radio fulani, from nowhere tu mtu anaona kwa sababu ana uwezo wa kuingia kaonana na bosi fulani, basi anamwambia tu bana, huyu mtu tuache kwanza. Sasa uzuri ni kwamba ukiishi vizuri na watu kwenye hizo hizo ofisi, wapo wanaokuja kukwambia kwamba customer alosababisha wewe usiingie mle ni fulani.
Unaweza kumtaja mmoja?
Siwezi, kwa sababu mimi sijatengenezwa kwenye mazingira ya chuki na watu.
Wapo katika station ambayo aliondoka.
Sijui.
Ugumu.
Hapo pagumu, lakini all in all mimi nasema nilimwachia Mungu, na ndio maana Mungu akabadilisha vitu vingi sana.